Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, leo nipo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hawa unawaona hapa mkono wangu wa kushoto na kulia ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wameweza kusafiri kutoka Iringa hadi hapa Dar kuweza kushuhudia mtanange ambao utakutanisha Simba dhidi ya Al Ahly ikiwa ni African Super League. Naenda kuzungumza nao, utaweza kuwasikiliza wao wanasema nini kuelekea mchezo wa leo. Bana, mambo vipi?
Poa bwana, vipi hali?
Swali, unafahamika kama nani majina?
Kwa jina naitwa Rajesh Wisa kutoka Iringa.
Naona umetilia na uzi wa mnyama kabisa. Ni dhahiri shairi imekuja kwa ajili ya game ya Simba dhidi ya Al Ahly.
Yes.
Pengine leo unamuona Mwarabu akitoka au utafurukuta mbele ya Mwarabu?
Kwanza kabisa Mwarabu ana historia ya kutoka hapa. Anafahamu kitakachomkuta. Mara ya kwanza tumempiga goli moja, mara ya pili amekula goli moja. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tunafahamu hapa hawezi kutoka. Tumetoka mbali, tumekuja kwa ajili ya kazi moja tu, ni ushindi tu. Na sio ushindi, ni kumtoa. Ushindi kwa ajili ya magoli matatu, mawili mpaka matatu. Ndio.
Ni kitu gani kinakupa hamasa na kuweza kuamini kwamba leo unaenda kushinda magoli kuanzia mawili au matatu katika mchezo wa leo?
Hamasa hii inatokana na historia kwamba Ahly ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Na Simba tumezoea kucheza mechi kubwa, hatuchezi mechi ndogo, na ndiyo maana tunajiamini. Kila siku tumekuwa tukicheza mashindano makubwa. Kwa hiyo mara nyingi tumezoea kucheza na timu kubwa na ndiyo maana tunajiamini tunaweza. Ndio.
Pengine hauogopi kukutana na Al Ahly ili hali umeshakutana nao mwanzoni, lakini kumbuka hii ni African Super League tofauti na CAF Champions League. Wao wamejipanga, wamekuja kivingine. Nyie pia mmekuja kivingine. Utofauti ni kwamba uwanja ni wa Benjamin Mkapa. Pengine kwa sababu ni michuano mipya ambayo hamjawahi kukutana, hauogopi au pengine haupati wasiwasi wa kuweza kupoteza mchezo wa leo?
Sina wasiwasi hata kidogo, kwa sababu mabadiliko ni mashindano tu. Lakini tumecheza mashindano makubwa kwa sababu mara nyingi tumekutana kwenye klabu bingwa, leo ni Super Cup. Lakini pia tuna wachezaji wakubwa ambao tuna uwezo wa kubato nao. Tunafahamu wao vikosi vya nyuma vilikuwa tofauti kidogo na sisi kikosi chetu cha sasa hivi ni tofauti kidogo. Kwa hiyo wao wamepanda na sisi tumepanda. Kwa hiyo tuna uwezo wa kubatwa vizuri kabisa. Tunaamini hawezi kutoka. Ndio.
Bana, sogea basi mwamba tuongee kidogo.
Ndio.
Bana, nimekuona umeweza kusafiri umbali mrefu kutoka Iringa hadi hapa Dar. Mpaka tunapozungumza umesubiri muda ufike kuweza kushuhudia Simba dhidi ya Al Ahly. Kwanza nahitaji kufahamu majina yako na unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Noeli Mwagongo, ni shabiki kindakindaki wa Simba kutoka Iringa mjini. Maeneo napatikana maeneo ya Ipogolo. Ukifika pale alimaarufu kabisa kwa Mwagongo.
Tuzungumzie moja kwa moja mchezo wa leo Simba dhidi ya Al Ahly. Unaona ukiwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Ya, kwanza niseme tu kwangu mimi utakuwa ni mchezo wa kihistoria, lakini pia nategemea kuwa mchezo mzuri zaidi kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji afu ukienda kuangalia aina ya ligi ambayo tunaenda kuicheza, kwetu sisi kwanza ni bahati ya mashabiki wa Iringa kusafiri mpaka kuja hapa. Lakini kingine ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba mchezo utakuwa tu ni mzuri na ni mzuri, yani vile tofauti vile ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu kumbuka tunakutana majianti wote. Kiangalia tunakaa poti zilizokaribiana tu. Kwa hiyo hamna mnyonge, hamna mnyonge, na tunategemea makubwa kutokana na historia yetu. Mwarabu huwa anakufa tu vizuri. Sema kinachokuja kutokea kwa siku ya leo tunategemea kitakuwa ni kizuri zaidi kwa sababu amezoea kufa kidogo, ila safari atakufa pakubwa tu.
Unahisi labda pengine leo mnyama anaweza kaibuka na ushindi wa magoli mangapi, kwa sababu umeshasema una uhakika wa kushinda?
Yaani sisi tulivyotoka Iringa tunaziona goli kuanzia 3, ikitokea basi ni 2. Yaani hicho ni kifo cha Mwarabu. Goli tatu, goli tatu, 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 tatu na kuendelea.
Mimi nikushukuru kwa muda wako. Mwamba yuko wapi? Njoo babu, njoo. Wow, unyama ni mwingi, mbona umekaa kama vile umepoa poa? Au una wasiwasi na mnyama siku ya leo?
Sina wasiwasi wowote, sisi tumejiandaa vizuri, tumekuja kupata matokeo, tumekuja kushinda.
Lakini mtazamaji anahitaji kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa John kutokea Iringa, tawi la Wekundu wa Mashine Tatu, Iringa mjini pale.
Tia maneno, leo unatoka mbele ya Mwarabu Al Ahly?
Natoka mapema sana leo, leo mapema sana tunapata matokeo na tunarudi na kwa kishindo na tunavuka kabisa. Tunavuka hatua inayofuata. Maana leo issue sio kumfunga Mwarabu, issue ni kwenda mbele ya mashindano haya.
Nafahamu kabisa wewe ni shabiki wa Simba na umeweza kutoka Iringa kuja hapa Dar es Salaam. Hapa tunapozungumza uwanja wa Benjamin Mkapa hauko mbali. Ni kitu gani kimekuvutia kutoka Iringa Kuja hapa kuweza kuishuhudia Simba, ili hali tunajua kwamba unaweza kuipenda timu lakini usiende kuiangalia kule iliko. Kitu gani kimekuvutia wewe kuja kuishuhudia Simba?
Ni ukubwa wa mechi, ni ukubwa wa haya mashindano. Unajua mashindano ni mapya na mechi yenyewe ni na ukubwa wake. Kama rais wa FIFA, rais wa mpira yuko uwanjani hapa, mimi nakosaje? Rais wa CAF yuko uwanjani, mimi nakosaje? Kwa hiyo ni ukubwa wa mechi, ni ukubwa wa mashindano, ndio maana tumefika hapa na tumeweza kuujaza uwanja kabla ya siku moja ya mechi. Yaani hamna timu yoyote ishawahi kujaza uwanja kabla ya siku moja ya mechi zaidi ya Simba. Siku moja, siku mbili, au wengine labda waje wafanye, lakini sisi tumeshafanya. Kama unavyoona watu wanaingia mpaka sasa hivi uwanja unakaribia kujaa. Sasa hivi ni saa 5 lakini uwanja unakaribia kujaa. Huo ndio ukubwa wa klabu ya Simba.
Sasa kuna mashabiki wanakutazama kupitia Mawengi TV duniani kote, Tanzania nzima. Una lipi la kuambia? Tia maneno.
Mimi nawaambia kama mashabiki wangu wa Simba, mashabiki wetu wa Simba wawe na imani, leo tumekuja kushinda, na kama sisi wekundu wa mashine tatu hatusafiri kizembe. Tunakuja tumejiandaa. Tumeaga mababu zetu huko mpaka tunakuja taifa, tumekuja vizuri. Wawe na amani leo, ushindi mapema, Mwarabu anakufa, tujue alijazama Mwarabu anakufa.
Sawa, mimi nikushukuru. Tutaweza kuonana na kuweza kuzungumza baada ya dakika 90 wa mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Shukrani sana.
Asante sana.
Maji hawa ni mashabiki wa Simba ambao wameweza kusafiri umbali mrefu kutoka Iringa hadi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Muhete. Tuseme sisi tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kukupa kile kinachoendelea. Endelea kusubscribe, kulike, uwe wa kwanza kupata taarifa ndani ya Mawengi TV. Asante.